Wewe unajiamini? Jishushe tuongee uso kwa uso. Oh, najua umemfuata mwanaume wako mpya Stano. Kwa taarifa yako, ameondoka hapa kitambo, nenda kamtafute kwingine. Hivi wewe tunaulizana nini? Mbona umechukua sehemu zangu? Wewe mwanamke, achana na maisha yangu, niregeshee sehemu zangu haraka.
Hizi hapa ni sehemu za siri za kiume, wakati wewe mwenyewe ni mwanamke. Unafanya nini na sehemu za siri za kiume?
Niregeshee sehemu zangu haraka.
We ukiongeza neno lingine na kupokonya hizo sehemu za siri ambazo zinakuhusu, ubaki bila. We endelea tu.
Majanga bwana we, simba kala mwanae. Majanga bwana we, na huyu karudia matapishi. Majanga bwana we, na yule fanya msukule. Majanga bwana we.
Joka mwanangu, najua una njaa ya nyama ya binadamu na pia una kiu ya damu ya binadamu, ila nakuomba muhurumie huyo maskini wa Mungu. Halafu napenda kumwona akiteseka. Ukimmeza utakuwa umemkatishia kuteseka kwake. Kwa hivyo nakuomba Joka mwanangu, usimmeze. Nitakuelekeza kwa jirani, kuna mifugo utafaidi. Muone mwenyewe. Sijui nikuache umezwe. Yaani mwanamume kuishi bila malengo, si ni bora tu afe? Ila napenda kukuona ukiteseka.
Shemeji Tumaini, nini mbaya? Mbona niko katika hali hii mimi? Na hili ni nani amenipea hili?
Rasta, nimekusaidia ila nataka na wewe unisaidie. Nataka urudi ndani kwa mchawi mjamzito, lakini ujifanye kana kwamba hujapona. Nataka uniletee ule upanga wake wa kichawi, na pia ukiingia hapo ndani, kama unataka kuchukua huo upanga, uhakikishe umeosha mikono kutumia michanga, na ukifanikiwa kupata huo upanga, ukitoka kimbia na usiangalie nyuma, na ikitokea umeangalia nyuma, nyoka mkubwa atatokea na kukumeza. Kwa hiyo kuwa makini.
Mimi mwanzo shemegi, nashukuru kwa kuniponya. Na kuhusu ulivyosema, wewe usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa. Halafu kitu kingine ambao ningependa kukuuliza, je, nikipata hiyo kitu wewe nikupate wapi?
Kuhusu pa kunipata, wewe usijali. Ukipata tu huo upanga, kimbia popote, utanipata hapo mbele, nitakuwa nakusubiri. Haya, sawa, vaa mavazi yako na urudi ndani na ufanye chenye nimekuagiza.
Sawa sawa.
Lo, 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 lo. Majanga bwana we, Simba kala mwanae. Majanga bwana we, na huyu karudia matapishi. Majanga bwana we, na yule kamfanya msukule. Majanga bwana we. Yo, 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 yo.
Baba, katika jina la Yesu, nimekuja hapa kuombea kijiji hiki. Najua unanionyesha mengi sana ambayo ni mazito, lakini najua wewe uko pamoja na mimi. Mungu, najua hujaniacha. Wewe ni Mungu wa kweli, unastahili sifa. Kijiji hiki napenda unipe nguvu, nipate kupambana na wachawi, nipate kupambana na nguvu za giza. Baba, wewe najua unaenda kunipa nguvu sasa. Naamini ya kwamba Baba, leo ninapokea nguvu zaidi katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Mchungaji wa kweli ni mwenye analinda binadamu, wanyama na ndege. Sasa mimi nimekosa nini mpaka unilenge mawe? Na umesahau kwani mimi ndo juzi nilikuokoa kwa mtego wa mchawi mjamzito?
Tumaini, pole, mimi sikujua ni wewe. Naomba unisamehe.
Kwani wewe ni Mungu gani mwenye unaomba mwenye akupatie maono? Alafu wewe nilikwambia ni tabia yako Bwana Yesu asifiwe, uache kwa sababu wewe hauna imani.
Mimi namwabudu Yesu Kristo aliye hai na namwabudu Mungu kwa sababu sipendi kuabudu miungu.
Vizuri sana. Basi usiniogope kwa sababu wewe sio mbaya wangu, na ukiwa mbaya wangu utauona upande wangu wa pili. Mimi pia napambana na wachawi wa hichi kijiji, na pia mchawi mjamzito alinipokonya mume, ila bado anaendeleza ushetani wake katika hichi kijiji, na nitapambana naye mpaka dakika ya mwisho.
Tumaini, pia mimi huwa napenda sana kupambana na mchawi mjamzito, lakini nikijaribu nashindwa.
Itabidi umeenda milimani ukafunge na kusali, hapo ndo utaweza kupambana na mchawi mjamzito.
We kidege, tulia bana, mimi nataka niendelee hiki kitu, niachilie. Hebu niachilie. Wewe, sikiza nikwambie, wewe hujajua umuhimu wa hii kitu. Na hapa mjamzito akijaniona hapa itakuwa kero.
Binadamu wazoe ndivyo alivyo.
Na ukifanikiwa kupata huo upanga, ukitoka kimbia na usiangalie nyuma, na ikitokea umeangalia nyuma, nyoka mkubwa atatokea na kukumeza. Kwa hiyo kuwa makini.
Shemeji Tumaini. Sema kweli asante, maanake umeniokoa pakubwa sana.
We nawe, si nilikuwa nimekwambia usiangalie nyuma. Kipi kimekufanya uangalie nyuma?
Si ni huyu msukule namba moja, huyu mshenzi huyu mkubwa huyu. Ananifuatafuata sasa sijui ananifuatia nini.
Oh, mbona upanga wangu wa kichawi siuoni? Msukule namba moja. Msukule namba moja. Msukule namba mbili. Msukule namba mbili. Hivi kwani hawa wameenda wapi?
Sawa, shika hii.
Wazoe binadamu wazoe ndivyo alivyo. Wazoe